Hizi ni ripoti mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Hii ni UhondoTV. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba. Kutokea mkoani Singida, zimefanyika sherehe za miaka 46 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM kimkoa. Katika mkoa huu wa Singida zimefanyika katika jimbo la Singida Magharibi wilayani Ikungi katika kata ya Minyughe. Tumeshuhudia sherehe hizo zimeanza kwa mambo mbalimbali ikiwemo maandamano yakiongozwa na vijana wa chama hicho mkoa wa Singida, lakini pia zoezi la upandaji miti ambalo limeweza kufanyika kama ishara ya kusherehekea miaka hiyo 46 ya Chama cha Mapinduzi CCM. Na baada ya hapo viongozi mbalimbali wameweza kuzungumza, na hapa mbunge wa jimbo la Singida Magharibi Mheshimiwa Elibariki Kingu anaeleza mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM.
Akafungua barabara ya kutoka Sepuka Mtunduru na kuja kutokea kwenye kijiji jirani cha Kipunda. Barabara imekamilika na madaraja yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama haitoshi, mama akaleta milioni 300 zikafungua barabara ya kutoka Igongwe Mahonda mpaka kufika kule kijiji cha kata ya Mwaru. Hapo vipi? Kama hiyo haitoshi, mama akaleta milioni 300 zikafungua barabara ya kutoka Isuna, Ngongosoro, Ilolo mpaka Igelansoni, dakika 5, spidi 180. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Kama hiyo haitoshi, akaleta milioni 75. CCM oye! CCM oye! Kama hiyo haitoshi, tukapata fedha bilioni 2. Barabara yetu hii tunaizungumza, Mheshimiwa Mwenyekiti, ya kutoka Singida mjini, Mtunduru, Igongwe, Mgungira, Iyumbu mpaka Mkenene mpakani mwa Tabora. Barabara ilikuwa haipitiki, kipindi chote cha mvua kilikuwa kikija. Mama alileta fedha zaidi ya bilioni 2. Hanya mama hanya. Acha Mulungu neno hanya. CCM oye! Kama hiyo haitoshi, hapa Minyughe tulipo, Mheshimiwa Mwenyekiti, angalia mbele, unaona nguzo za umeme zimesimama. Tena nikupe taarifa, hata kata jirani ya mjini sisi tumewaruka, nguzo zimefika hapa. Wao wako karibu na mjini lakini hawana umeme. Hapa Minyughe zimefika na suni umeme utawaka. Hiyo ni utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi. Kijiji hiki ninachoongea tumesambaza umeme, nguzo zimekwenda vijiji vyote. Zahanati walikuwa hawana wakati tunaingia madarakani. Mama ameleta fedha, umejionea milioni 50 zinakamilisha zahanati. Tumejenga boma la zahanati katika vijiji vyote ikiwemo kijiji cha Mayaha. Katika shule ya msingi sisemi. Hapa wakati tunaingia madarakani na mwaka huu tumeanzisha shule mpya zaidi ya 6, Mulagwe, Bunku, Kihomango, Kinyarimi, zote shule mpya na zote zimesajiliwa na zote zinafanya kazi. Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kama haitoshi, hapo kata ya Makilawa, hapa tunapozungumza tunafungua barabara Puma Ihanja, madaraja tunasafisha. Tumepata fedha na hivi karibuni tutafungua barabara kutoka Igelansoni kwenda Mkenene mpaka Iyumbu. Mtu akitaka kutoka Iyumbu kwenda Ikungi, njoo Jura Ifyengo Mpamo Nyuni Lule Mbusai. Hapo vipi? CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Yaliyotekelezwa siwezi kuyasema yote, ni mengi sana. Hapa tunapozungumza kuna mahela yameingia mengi. Mnang'ana wamepewa pesa za maji, hapo Kindandao wamepewa pesa za shule. Kila mahali mama anamwaga pesa, na ndio maana ninakwambia tutashirikiana na wewe kuhakikisha mkoa wa Singida unaendelea kuwa tunu kumpa Mama Samia amani na utulivu wa moyo, kwa sababu hata wanaombeza eti anakopa sana. Nataka nikupe siri, siri ya mkopo anayochukua mama umewaletea watu wa Minyughe nguzo zile pale. Mkopo aliochukua mama Mtunduru wanakunywa maji. Mkopo aliochukua mama Sepuka wanateleza kutoka Sepuka mpaka hapo kwa gari. Mkopo aliochukua mama Minyughe zahanati yao umejionea. Mkopo aliochukua mama sekondari maabara imekwisha. Mikopo rais anayochukua Hachukui na kupeleka kwa familia yake Zanzibar. Mama anapochukua mikopo, na serikali zote duniani zinaendeshwa kwa kukopa, asije akakudanganya mtu eti mama anakopa. Akikopa hachukui kupeleka kwenye familia yake, zinakuja kutibu akina mama, zinafungua barabara, zinaleta pembejeo, zinaleta matumaini kwa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kusema hayo, nikushukuru sana.
Endelea kufuatilia UhondoTV kwa taarifa mbalimbali ambazo zinajiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.